Shinda tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini mkiwepo na ninyi uwanjani mmejaa, tutashinda vizuri zaidi. Usibaki nyumbani siku ya Jumapili. Na unabaki nyumbani unafanya nini? Unabaki nyumbani umekaa na nani? Umebaki nyumbani unafanya shughuli gani? Wanasimba wenzio tuko Benjamin Mkapa, wewe umejifungia hapa Kulangwa, unaangalia kwenye unatuhujumu. Kwa hiyo ndugu zangu wanakulangwa, tunahitaji kuanza vizuri hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini hatuwezi kuanza vizuri kwa maneno matupu. Tutaanza vizuri hatua hii ya makundi kama kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake kwa 100%. Hawa viongozi wetu wa wilaya mnaowaona hapa, wakishamaliza shughuli hii ya kuzindua matawi, wanakwenda kwenye shughuli nyingine huko Benjamin Mkapa. Kuanzia hii leo mpaka siku ya Jumapili wanafanya kazi ya kuipambania Simba Sports Club ipate ushindi siku ya Jumapili. Siwezi kuwaambia ni shughuli gani, mtaiona Jumapili. Lakini wanapambana wazee hao na umri wao kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. Jua lao Benjamin Mkapa, mvua yao Benjamin Mkapa, mbu wao Benjamin Mkapa, kuhakikisha ya kwamba Simba anapata alama tatu siku ya Jumapili. Sasa hawa ndio wanafanya kazi hiyo, na sisi mashabiki wa kawaida, kwa sababu hatuwezi kwenda wote Benjamin Mkapa, sisi mashabiki wa kawaida na sisi tutimize wajibu wetu wa kuipambania Simba kupata alama tatu na kuipambania Simba. Wewe mwanakulangwa, Simba apate alama tatu ni rahisi kweli kweli, ni kwa wewe kununua tiketi yako ya shilingi 5,000 tu na kuja Benjamin Mkapa, unakuwa umetimiza wajibu wako kwa 100% na mnyama anaondoka na alama tatu, ngoma iyena iyena. Kwa hiyo unapokuja uwanjani sio tu unakuja kufurahia, lakini na wewe unakuja kushiriki kikamilifu kwenye kuisaidia timu yako ipate ushindi. Hatuna mashaka sisi tutashinda tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini mkiwepo na ninyi uwanjani mmejaa, tutashinda vizuri zaidi. Usibaki nyumbani siku ya Jumapili. Na unabaki nyumbani unafanya